Wanasema necessity is the mother of invention. Mimi leo nitabadilisha msemo na kuwa war is the mother of invention. Na huyu ni demolition expert wa Ukraine, na hapa anatoa angle grinder na fins ili aweke adapter iliyotengenezwa na watu waliojitolea. Hii yote ni kuifanya RPG itumike kutarget watu na sio vifaru tena. Huu ni ufundi wa hali ya juu sana. MAMBO VIPI INTERNET? Karibu MAXTECH, show ambayo leo inataka usubscribe huku ukifikiria ni namna gani unaweza kuweka rocket launcher ya helicopter nyuma ya pickup ya Mitsubishi. Hii ni kazi ya wanajeshi wa Ukraine. Au umeona Volga Sedan ikiwa imewekewa remote controlled machine gun? Hii ni ya milimita 14.5. Na wakati unajiuliza hizi mbona ni silaha za ajabu sana, niamini nikikwambia hii vita ya Ukraine imetuonyesha silaha za ajabu sana kwa hii kuziona kwenye uwanja wa vita. Na zingine ni za zamani sana, yani hatukuamini kama zitawahi kurudi kwenye uwanja wa vita. Lakini kwenye ulimwengu ambao tuko sasa hivi, ambao tumezoea kuona kwenye media wakionyesha silaha za kisasa, lakini hii vita ya Ukraine imetuonyesha kuwa ni silaha za zamani ndizo zinafanya kazi kubwa kwenye uwanja wa vita. Kwa mfano BUK M1 na S-300, hizi ni silaha za kulinda anga za Ukraine, zimefanya kazi kubwa sana kupunguza ndege za Urusi pamoja na makombora ya Urusi. Vitani tunaziona AK-47 zikitumika sana. Vifaru vya miaka 50 iliyopita kama hivi T-72 na T-64 ndivyo vinaonekana vitani. Vinafanyiwa tu mabadilisho madogo kama kuwekewa thermos ili viweze kupigana vita usiku, lakini pia kuongezewa mifumo mbalimbali ya kielektroniki. Sasa hebu tuanze kuangalia silaha za ajabu na za zamani zinazotumika kwenye hii vita ya Ukraine. Tuanze na bunduki. Hii ni Mosin Nagant M1891 30 na nyanza zake ni SVT 40. Ya mwaka 1891 Captain Sergei Mosin aliweka risasi hii ni ya milimita 7.62 kwenye moja ya rifle zake alizokuwa anatengeneza na kushuti kwenye moja ya bunduki ambayo ilikuja ikatengenezwa kwa wingi sana. Hapa nazungumzia hadi bunduki milioni 37. Ya hizi Mosin rifle zilitengenezwa kwa karne 8 tofauti, na hizi rifle zilipigana vita 42 na mpaka leo imeonekana ikipigana hii vita ya Ukraine kwenye maeneo ya Donbas. Hapa mara nyingi wameonekana wanajeshi wa Ukraine wakiitumia hii bunduki kama sniper. Hata wanajeshi wa Kirusi na wenyewe wameonekana wakitumia hii bunduki. Sasa umeshawahi ona machine gun inayopozwa na maji? Yeah, hii ni M1910 Maxim machine gun, na hii ilitengenezwa na mgunduzi wa Marekani Hiram Maxim. Nadhani sasa hivi atakuwa anastaajabu kuona machine gun yake inatumika kwenye uwanja wa vita. Machine gun aliyoitengeneza mwaka 1884 sasa hivi inatumika mwaka 2022 na mwaka 2023 kwenye eneo la Donbas. Na hii machine gun bana ilipigana vita ya kwanza ya dunia pamoja na vita ya pili ya dunia. Lakini Wasoviet walianza kuitumia hii bunduki mwaka 1930. Lakini baada ya hii vita ya Berlin, karibia Maxim machine gun 35,000 zilibaki Ukraine. Kwa hiyo hii vita ilipoanza, hizi bunduki zilitolewa kwenye store na kufanyiwa matengenezo madogo kisha kuwekwa kwenye magari pamoja na checkpoint mbalimbali ili kuwashambulia wanajeshi wa Kirusi waliokuwa wanataka kuingia Ukraine. Na hii bunduki ukiiona tu utaijua. Kwanza inakuja na ngao ambayo inamlinda mtumiaji, lakini pia ina matairi mawili. Hii ni kuipatia balance ili isije ikaweza kuanguka. Na hii inatumia marisasi yale yale ya milimita 7.62 kwa 54 na inaweza kushoot marisasi 600 kwa dakika moja. Na hii bunduki bana ina range ya mita 3000. Okay, niseme tu hii sio machine gun nzuri ambayo mtu anaweza akapenda kuitumia sababu haina ufanisi mkubwa sana ukilinganisha na machine gun za kisasa ambazo zipo sasa hivi. Lakini pia inahitaji wanajeshi kutembea na maji, kwa hiyo inaongeza mzigo. Na hii ni PPSH 41. Hii ni submachine gun na ilitumika sana kwenye vita vya pili vya dunia. Ukiiona lazima utaijua sababu inakuja na drum magazine, lakini pia ina uwezo mkubwa sana wa kushuti marisasi mengi kwa muda mchache. Na hii inatumia marisasi haya ya milimita 7.62 kwa 25. Na baada ya vita vya pili iliendelea kutumika tena Korea pamoja na Vietnam. Picha mbalimbali zimeonyesha wanajeshi wa Ukraine wakiwa wanaitumia hii bunduki. Na bunduki nyingine ambayo ni kama mdogo wake, hii ni PPS 43. Ya, na bunduki nyingine ambayo nimeiona kwenye hii uwanja wa vita ni DPM, yani DPM 27 pamoja na DPM 28. Na hizi bana bunduki zilikuwa zinatumiwa na wanajeshi wa Kisovieti. Na ukiona tu utaijua kwa sababu huwa inakuja na kama kitu kama bakuli au sahani ya kuwekewa marisasi. Lakini baadaye DPM ilireplaciwa na bunduki nyingine, hii ni PK machine gun ambayo hizi zinatumika sana duniani.
Lakini DPM yenyewe bado haijafa, bado inaonyesha ina nguvu na inaweza ikafanya kazi. Sasa hebu tuachane na bunduki sababu bunduki zinaboa sana. Okay, wote tunaijua RPG. Hii ni kombora ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kulipua vifaru pamoja na magari au target zote zile zenye ngao. Na haya makombora ya RPG yalitengenezwa kwa wingi sana. Kwa hiyo sasa nini unaweza kufanya kama hauna kombora la kulipua watu, una RPG tu? Sasa wajeshi wa Ukraine wameonekana wakiweka mabomu ya hand grenade kwenye RPG kwa hii style ya radio pattern yanayozungusha makombora ya grenade kwenye bomu hili la RPG. Kwa ina maisha hii RPG ikilipuka ilipua na hizi grenade na kufanya uharibifu kwenye eneo kubwa sana. Sijui kama hii design inafanya kazi, siwezi jua. Ya, naulizwa wanasema Ukraine wamekuwa wakitumia hii silaha ya kufuatilia mizinga iliyotengenezwa na Marekani. Hii ni M101 TOW Howitzer na inafyatua mizinga ya milimita 155. Hii silaha huwezi amini kwa ilipigana vita vya pili vya dunia, na inasemekana Slovenia ndio walio hapa Ukraine. Sasa tuachane na hizi silaha ambazo zimekuwa zikitawala ardhini, twende angani. Napo huku tumeona silaha za ajabu sana. Ya, anga ya Ukraine limekuwa likitawaliwa na drones pamoja na makombora ya Urusi. Na hivi karibuni Blackjack Strategic Bomber ya Urusi ilifyatua kombora la KH-55. Hili ni cruise missile. Sasa unaweza jiuliza hapa nini cha ajabu? Nikwambie tu hili ni kombora ambalo linaweza likabeba kichwa cha nyuklia. Kwa hiyo walitoa kichwa cha nyuklia na kulifyatua hili kombora. Haijulikani ni kwa nini Russia ilifanya hivi. Labda wanataka kupandikiza uoga kwa watu wa Ukraine ili watu wa Ukraine waone sasa kama Urusi inaweza ikarusha haya makombora yanaweza kubeba kichwa cha nyuklia. Inamaanisha ni muda tu wanaweza wakaweka kichwa cha nyuklia na kufyatua kwenda Ukraine. Lakini wengine wanasema ni kwa kuwa silaha za ulinzi wa anga wa Ukraine zimekuwa zikionyesha ufanisi mkubwa sana wa kutungua makombora ya Urusi. Kwa Urusi wanaona baada ya kutumia makombora yao ya bei kubwa sana, kwa nini wasiende store na kutumia makombora yao ya zamani ili kuoverwhelm hii mifumo ya ulinzi wa anga wa Ukraine kuliko kutumia makombora yao kama haya Iskander pamoja na Kalibr ambayo yanaweza yakatunguliwa na yasifike kwenye target zake. Kwa mfano, mtu akakuuliza ni aina gani ya drones ambayo inasumbua sana kwenye uwanja wa vita wa Ukraine. Najua watu mtasema Bayraktar TB2 pamoja na Shahed 136, lakini ukweli ni kwamba hii ndio drone hatari zaidi kwenye uwanja wa vita. Hii ni DJI Mavic. Ni drone ambayo kila mtu anaweza kainunua na kuitumia kurekodi harusi pamoja na matukio mengine ya furaha. Lakini Ukraine hizi drones zinatumika kukusanya intelijensia, sababu hizi drone zina bei ndogo sana. Kwa hiyo wanajeshi wa Ukraine wanaweza wakazinunua kwa wingi sana. Na kwa kusaidiana na internet ya Starlink, hii ni internet ya Elon Musk, hizi drone zinaweza zikarekodi na kutuma video za mahali ambao wanajeshi wa Urusi wapo kwa vikosi vya mizinga vya Ukraine, ili sasa viweze kufyatua mizinga kuelekea kwenye hayo maeneo ambao wanajeshi wa Urusi wapo. Sasa vipi na hizi drone zikiwa na uwezo wa kubeba vilipuzi au mabomu huku zikiwa zinakusanya intelijensia? Okay, just imagine ukiweka grenade kwenye hii drone, inaweza ikalidondosha kwenye kifaru au kwenye target mbalimbali. Kwa mfano hii ni BMP2 na inaonekana kama ilikuwa imeachwa, na hapa hii drone inaachia bomu na kuilipua. Hii ni hatari, yani drone ya dola 3,000 ikiwa na bomu la dola 200, hii drone inaweza ikaharibu kifaru cha dola milioni 3. Na sio tu vifaru tu, hii drone inaweza ikatarget, inaweza ikashambuliwa na jeshi, lakini pia kusafirisha vitu kama sukari, glucose kwa wanajeshi ambao wako mstari wa mbele. Na ndio maana kampuni linalotengeneza hizi drone DJI limekataa kuuza drone zake Ukraine na Urusi sababu wanazitumia kivita. Kwa hiyo ili Ukraine waweze kupata hizi drone mpaka mtu mwingine aende akanunue kwenye nchi nyingine na kurudi nazo Ukraine. Na ndio maana serikali ya Ukraine sasa hivi imeondoa ushuru wote ule wa drone ambazo zinaingia kwenye nchi yake. Okay, baada ya watu kuangalia picha mbalimbali za vifaru vya Urusi vilivyolipuliwa, kuna kifaru ambacho sio cha kawaida kilionekana. Hiki ni T-80 UM2 Black Eagle, na inaonekana kama autoloader yake ilipuliwa na hivyo kulipua bunduki yake kuu. Hiki kifaru kilitengenezwa na Urusi kikiwa na jina la Object 640, na huu ulikuwa ni mwaka 1997, na kilikuwa kifaru kilichotengenezwa kudili na vifaru vya Marekani kama M1 Abrams, na kilikuwa kina vitu mbalimbali ambao kinakifanya kuwa bora zaidi kama Cactus, ERA, Anti-Fragmentation Screen pamoja na Droids 2. Hii ni Active Protection System.
Na kazi yake hii ilikuwa ni kulipua makombora yote yale yanayotaka kukilipua hiki kifaru. Lakini bahati mbaya hiki kifaru kilikanseliwa na zilibaki tu prototype zake, na zilikuwa zinatumika kutestia silaha zingine au kufanyia majaribio ya matengenezo ya silaha zingine ambazo zinapelekwa kwenye vifaru vingine. Lakini tunachoshangaa, hiki kifaru kilifuata nini Ukraine? Au Warusi walikuwa wanataka kukitesti hiki kifaru kuona jinsi gani kingefanya kazi kama wangefanikiwa kukitengeneza kwa wingi sana. Lakini kitu ambacho tunajua ni kwamba hiki kifaru ndio kifaru pekee ambacho Urusi imekitumia kwenye hii vita ya Ukraine chenye active protection system, na Ukraine wamefanikiwa kukilipua. Na hii ni video ya TOS A1 Heavy Flamethrower na iko kwenye gari inaenda Ukraine. Hiki ni kifaru cha T-72, lakini sio kifaru cha kawaida sababu kina rocket launcher 24, na hizi zinaweza zikafyatua makombora ya thermobaric kwenye umbali hadi wa kilomita 10. Na makombora ya thermobaric bana ni aina ya mabomu yanayotumia oxygen kutengeneza mlipuko mkubwa sana. Kama unavyoona hapa, inatengeneza shockwave kubwa sana ambayo hii shockwave inaweza ikaharibu magari ya kivita, madaraja pamoja na maandaki ya maadui. Hii TOS inaweza ikafyatua maroket 24 kwa ndani ya sekunde 6 tu na kuweza kuharibu eneo kubwa sana. Inasemekana wanajeshi wa Ukraine walifanikiwa kukamata hii TOS A1 moja ambayo iliachwa na wanajeshi wa Urusi. Inasemekana kwa ilikuwa imeishiwa mafuta. Hiyo ndio list yangu yote ya silaha za ajabu ambazo nimeziona Ukraine. Sasa hebu andika comment ukiniambia, lakini pia usisahau kutupia like, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu.